Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Ndo story ambayo kwa sasa hivi bwana ina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Kila mmoja hapa naona anaizungumzia story ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Jana by the way ilikuwa ni listening party ya 442. 442, hizi ni nyimbo mpya za Zuchu ambazo ni Faini pamoja na Jaro. Faini na maneno manne, Jaro na maneno manne, alafu ziko mbili, maanake akaita 442, yani ni nyimbo zenye majina herufi nne alafu ziko mbili, 442, au sio? So jana walikuwa wanafanya listening party. By the way, hizo nyimbo zinaitwa ni Fire pamoja na Jaro. So jana walikuwa wanafanya listening party, na katika hiyo listening party ilifanyikia nyumbani kwa Zuchu, na pale nyumbani kwa Zuchu kiukweli kulikuwa na vibe kama lote, ambako Diamond Platnumz, kaka wa Diamond Platnumz Ricardo Momo, vile vile na Idi Santos na wengine wengi, timu nzima ya WCB Wasafi walikuwa pale, na kiukweli walipendezana sana. Kikubwa zaidi ambacho kinazungumziwa ni mauno ya Zuchu kwa Diamond Platnumz. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake jinsi ambavyo watu hawa bwana mapenzi yao ni kama vile wanayaficha. Wengi wanakuwa bado wako njia panda kwamba je, ni kweli wanadeti au tu wanafanya maigizo hapa na pale ili kupeleka mziki wao mbele, kwa sababu sasa hivi bwana watu wanasema kwamba bila kiki za hapa na pale basi mziki wako hauwezi ukaenda popote. Kwa hiyo wenda wameshaamua kutumia hiyo style ya kuwa kama wapo kwenye mahusiano lakini hawako kwenye mahusiano ili tu kupeleka mziki mbele. Na kiukweli mauno ya Zuchu yalikuwa ni ya moto kwa Diamond Platnumz, yalikuwa ni ya moto sana. Yalikuwa ni ya moto sana. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize anajiuliza huku Angela anafeli wapi? Harmonize anajiuliza huku Angela anafeli wapi? Kwa sababu kwamba yani Diamond Platnumz hayuko free kabisa na Zuchu, sijui kwa nini. Kwa mwingine akaja akasema huyu kaptula ya Zuchu, kwa huyo kaptula ya Zuchu jamani, nikajua amevaa mkanda wa WWE wala wacheza mieleka. Kwa sababu kwamba kuna anasema hii nyimbo ni kali aisee, kama utaua, ila acheni mazihara. Wazanzibar wanajua kushawishi na kupendwa kudadiki. Mwingine akaja akasema kwamba kwani anayeambiwaga hutu kwamba kwani anayemwambiaga huyu jamaa avae pensi ni nani? Mwingine akaja akasema kwamba nilikuwa nataka niwe single lakini nimeailisha mapenzi yananoga jamani, huku Kajala Masanja, huku Diamond Platnumz. Ya nini uwe single? Ya nini wewe? Kwa sababu kwamba amnyonyeshe nyonyo liko wapi sasa? Kwa sababu kwamba Gigi hapo anaona wivu kweli kweli, anaona angekuwa yeye jamani. Kwa sababu kwenye wimbo huo bwana utasikia anasema kwamba sijui ni nini akipata njaa mnyonyesha. Mwingine sasa kwamba watu wanafariki huku. Mwingine akaja akasema nye Zuchu kama Zuku. Kwa sababu kwamba wenye makasiriko tuna comment wapi? Oh, wameachana, sijui Diamond yuko kwa Alia. Kwa sababu kwamba Gigy Money hapo anaona wivu, anatamani angekuwa yeye. Mwingine akaja akasema sasa si alifuata na picha tu huyu. I say hapa mambo ni mengi kweli kweli. Au mwingine akaja akasema mbona kama naona Zuchu anamforce boss hivi. Au mwingine akaja akasema real life quote on my Insta story. Check it please. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Yanga tukichukua ubingwa wa FA Cup mniite mbwa, niko pale nimekaa, msisahau kunifollow. Uto wote njaa kali. Mdebwedo. Mwingine akaja akasema pwagu na pwaguzi, sasa kwamba nyie, asema ila mguu wa Mondi jamani, ukweli Mungu akupi vyote. Kasa kwamba mambo ni ya moto kweli kweli. Eti mguu wa Diamond Platnumz watu wanaofananisha kama na fimbo fulani hivi. Kwa sababu kwamba basi Diamond hapo anajikuta kama Rambo vile. Mwingine akaja akasema Chibu anakiwasha tu. Sasa kwamba anakwisha kwamba anakiwasha nini? Unaota amka wewe utajikojolea. Mwingine akaja akasema kwamba hivi kumbe hivi vitu vinawezekana. Anasema iko siku na mimi nitakuwa na wangu. Kwa sababu kwamba kabisa ona Mondi anavyofanya jamani, kwa sababu kwamba kabisa hata Mondi anafaidi sana.
Kwa sababu kwamba sisi wachunguzi tunasema kavaa nguo kama mpiga mieleka. Huyu akaja akasema nenda YouTube weka angalie kwanza, acha mawazo yako mgando, hayo mieleka ya wapi? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaa tayari, kazi imeanza rasmi, ungana nasi kitandani. Kwamba ungana nasi kiundani zaidi. Okay. Mwingine akaja akasema da, kumekucha, alafu eti kuna album pia imetoka jana usiku na hamsemi jamani. Huyu akaja akasema kwamba ya Ibra sio. Sasa kwamba da, unyama mwingi. Sasa kwamba sasa mbona ni Zuchu ndio anamlazimisha mwenzie kumfanyia mahaba. Kwa sasa kwamba nenda YouTube kaangalie, wacha mawazo yako mgando. Huyu akaja akasema kwamba watu wa body language wanatuambia kabinti kana force mambo. Wale watu wa body language wanasema kwamba Zuchu anaforce Diamond kucheza naye. Kwa sababu kwamba na sisi watu wetu wa body language wanatuambia Mondi inaonekana kadata. Kwa sababu kwamba na sisi watu wa mitandao tunasema wacha makasiriko, na sisi wachunguzi tunasema kavaa nguo kama mpiga mieleka. Wengine akaja akasema kwamba kabisa umempa jibu sahihi, hata Mondi naye anaonekana kadata. Hapa kuna na sisi watu wale wa body language wanatuambia Zuchu anaforce mambo. Sasa kwamba na sisi watu wetu wa body language wanatuambia Mondi inaonekana kadata. Kaja akasema na sisi watu wa mitandao wanasema kwamba tuache makasiriko. Mwingine akaja na sisi wachunguzi tunasema nguo aliyoivaa Zuchu kama vile mpiga mieleka. Mwingine akaja akasema hiyo pensi kama mfalme, kama mfalme, au anasema kwamba au yule komando Yoso anasema ila kananituma kumsogelea Bigi, lakini akawa anasema labda kanajituma kwa sababu kwamba Diamond anapiga pisi mbovu kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, maisha yana change kutokana na mazingira. Mwingine akaja akasema kwamba jana walifanya sex, sijui mtoto atazaliwa lini. Haya bwana, jana walifanya sex, sijui mtoto atazaliwa lini. Okay, weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.